Ni vizuri kuona msanii wa Bongo Flava, msanii wa Tanzania akifanya mambo mazuri haswa kwenye upande wa mauzo ya album kupitia mtandao wa iTunes. Na Diamond anaendelea kufanya vizuri kwenye suala la mauzo ya album pamoja na nyimbo nchi mbalimbali kutoka Afrika ikiwa Oman, Burkina Faso na nyingine nyingi. Na nitakusomea nchi ambazo albamu ya A Boy From Tandale ya Diamond inafanya vizuri. Okay, inaanza Burkina Faso. Burkina Faso Diamond ameshika namba 1 Eneka, namba 2 African Beauty aliyomshirikisha Omarion, namba 3 ni Kuone, namba 4 Pamela aliyomshirikisha Yankila na namba 5 Haleluya aliyomshirikisha Morgan Heritage. Hizo ni nyimbo zote za Diamond ambazo zipo top 5 zote. Ya kwanza hadi ya 5 ni Diamond, alafu inayofuata ni Despacito ya Daddy Yankee na nyingine nyingi, kuna Fally Ipupa na nyingine nyingi, lakini 5 za mwanzoni ni za Diamond Platnumz katika nchi ya Burkina Faso. Na album zilizoshika nafasi ya juu kabisa kutoka nchi ya Namibia, album ya Diamond imeshika nafasi ya pili ya A Boy From Tandale, inafuatiwa na ya Adele, lakini ya juu kabisa ni ya Bob Marley ndio imeshika namba 1. Kwa hiyo anaanza Bob Marley, anakuja Diamond, anafuata Adele, anakuja Ed Sheeran na wengine wengi. Kwa chini hapa kuna Drake, kuna One Direction na wengine wengi. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani Diamond anafanya vizuri kwenye mauzo ya album nchini Namibia. Wow, na Oman Diamond ameshika namba 1. Album ya Diamond imeshika namba 1, inaitwa A Boy From Tandale, inafuatiwa ya Adele, inafuatiwa album za wasanii wengi ambao siwajui majina yao, lakini kuna One Direction na Bob Marley, kuna Arijit Singh na wengine wengi, lakini cha muhimu sana Diamond ameshika namba 1. Na East Africa, nchi ya karibu kabisa na Tanzania, kwenye mtandao wa iTunes Diamond ameshika namba 1 na albamu yake ya A Boy From Tandale. Kuna wengine hapa, kuna Kendrick Lamar namba 4, kuna Logic namba 5, kuna Chris Brown namba 17, kuna Camila Cabello namba 15 na kuna Jaden Smith namba 14. Kwa hiyo wasanii wakubwa wote wapo chini ya Diamond. Diamond ameshika namba 1 huku wasanii wengine wakubwa wote wapo chini ya Diamond. Hivyo msanii Diamond ameongoza kwa mauzo ya album wiki hili nchini Kenya. Ni hatua nzuri sana kwa Watanzania na wasanii wa Bongo Flava ambao wana mawazo ya kutoa album kama Diamond Platnumz. Asante sana. Hii ni Hot Chamber TV, upo nami Hansi David. Usisahau kusubscribe na kuminya alama ya kengele ili uweze kupata story mbalimbali za mastaa.